Matokeo ya KCSE yanatarajiwa kutolewa wakati wowote kuanzia hivi sasa, taarifa kutoka kwa CS Ezekiel Machogu yasema. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Mitihani ya KCSE inatarajiwa matokeo ya mitihani ya KCSE yanatarajiwa kutolewa wakati wowote kuanzia hivi sasa kufuatia kukamilika kwa vipindi vya kusahihisha hapa jijini Nairobi wikendi iliyopita. Watahiniwa waliofanya mitihani hiyo wakiendelea kusubiri kwa hamu na gamu kuona ufaulu wao. Hali tete inaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, Wakenya wakiendelea kusubiri CS wa ama waziri wa elimu kuzungumzia swala hilo. Hata hivyo, baadhi ya sehemu za wazazi na wanafunzi wameelezea wasiwasi wao kuhusu usahihi wakati wa kutoa matokeo. Tunalitaka baraza la mitihani kuzingatia tahadhari wakati wa kutoa alama kwa watahiniwa wetu. Katika mitihani ya hivi majuzi ya KCPE, makosa mengi yalionekana kuanzia alama zisizo sahihi hadi kwa wanafunzi. Tunatumai kuona mabadiliko katika matokeo ya KCSE, alisema mzazi mmoja ambaye hakuwa anataka kujulikana. Wasiwasi huu unajiri siku chache tu baada ya matokeo ya KCPE kukosa kuwafikia viwango vilivyotarajiwa. Watahiniwa walitunukiwa alama zisizo sahihi. Na hata hivyo, katika katibu wa baraza la mawaziri wa elimu Ezekiel Machogu alitoa lawama zote kwa watoa huduma wao kwa kuwapa ujumbe mfupi. Ili kukabiliana na hali hiyo, bosi huyo wa wizara alisema kuwa wizara inashauriana na hati ya TEHAMA ili kuweka mfumo ambapo wazazi na watahiniwa wanaweza kupata matokeo yao moja kwa moja kutoka kwenye tovuti ya wizara bila kumshirikisha mtoa huduma. Tunafanya mashauriano na wizara ya TEHAMA ili kurahisisha watu kupakua matokeo yao kwenye tovuti ya wizara. Machogu alibainisha hayo wakati wa kikao kifupi na vyombo vya habari hapo jana siku ya Jumatano. Ndizo taarifa za hivi sasa. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi usikende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.